Yende mbele komedian, yende mbele, yende mbele komedi ya wana, yende mbele.
Ndio maana tunasema yende mbele.
We yende nduki komedian.
Yende nduki, yende nduki komedio, yende nduki.
Yes, bana, kama unavyofahamu Bongo5 hatukawikii kupata wageni, na leo tumebahatika kupata ugeni mzito kabisa kutoka MultiChoice au DStv, na tuko na afisa masoko wa MultiChoice ambaye anaitwa Shumbana Walwa, lakini pia tuna WATUBAKI, tuko na Mr. Shayo au Mzee Shayo, alafu tunamaliza na Deo, sio mgeni kwenye macho yenu. Sasa nataka tuanze na afisa masoko wa MultiChoice Shumbana Walwa atuambie ugeni huu unahusu nini Bongo5. Karibu sana Shumbana.
Asante. So kikubwa ni kwamba Ali the team, team ya Bongo5 mnatambua mapema mwezi Septemba tulizindua kifurushi cha DStv Poa zigo kama lote, kifurushi ambacho kilikuja au kimekuja maalum kwa ajili ya kusikiliza yale matakwa ya wateja wetu. Kwa muda mrefu DStv wateja wamekuwa wakilalamika kwamba vifurushi gharama ni juu sana. Wanatamani wapate kifurushi ambacho kitakuwa kina mambo ambayo wanayapenda, lakini pia wanaweza kuangalia kwa gharama nafuu. Kwa hiyo kwa kusikiliza hayo tukaamua tulete kifurushi hiki DStv Poa zigo kama lote ambacho kina channel zaidi ya 40 na kinapatikana kwa shilingi 9,900 tu. Na 900 tu kwa mwezi. Sasa kimekaa mwezi mzima. Sasa hivi tunapata maswali kutoka kwa wateja kwamba mimi ninalipa 9,900, nina uhuru wa kuamini kwamba kifurushi hiki tunacho kwa muda mrefu. Wateja wanahisi kwamba kwa jinsi DStv ilivyo hiki kitaondoka muda sio mrefu, kwamba wanatuvuta tuingie alafu tubaki na vile vya gharama ya juu. So nia na madhumuni kuwajulisha wateja wetu sasa hivi na wale ambao wanatamani kujiunga na DStv Poa lakini wana hofu, kama ilivyo vifurushi vingine vya DStv kuanzia Bomba, Family, Compact, Compact Plus na Premium. DStv Poa kipo kwa muda mrefu na kitaendelea kuwepo. Kwa hiyo wateja wetu wasihofu kujiunga na sisi kwa ile 59,000 ambayo ni gharama kujiunga kwa mara ya kwanza, kwa yule ambaye anataka kwenda kwenye DStv Poa. Kwa hiyo wasihofie, kifurushi kipo kwa muda mrefu. Na uzuri ni kwamba wakati tunakianzisha tulizingatia yale maudhui ambayo wateja wetu wanapenda, kuanzia vitu vya nyumbani mpaka vile vya nje ambavyo tunasifika kuwa navyo vizuri. Kwa hiyo kwa nyumbani tukaleta channel maalum inaitwa Maisha Magic Poa, channel mpya kabisa ambayo imejaa maudhui ya Kitanzania. Wasanii ambao wanafanya kazi mle ndani ni Watanzania wenye ubobevu, wenye kujua sanaa yao vizuri na wenye kuweza kuleta maudhui ambayo yanatija kwa wateja. Ndio ambao tunao. Labda kwa kutaja tu kwa haraka haraka, kwa wale ambao wanafahamu, siku ya Alhamis saa 3 usiku Salama Jabir ana kipindi chake ndani ya Maisha Magic Poa, DStv Poa, kinaitwa Salama Na. Yes, na uzuri leo atakuwepo Zitto Kabwe, ndo anahojiwa mule ndani. Yes, siku ya Ijumaa tuna TID na Chidi Benz. Wale ile combination, yani mambo yao, vitu wanavyozungumza ni maskani hasa, na kama umetoka huko na stress zako, ukikaa chini ukawasikiliza, yani kiukweli unapata burudani, na ndio kitu ambacho tunakizingatia kwa ajili ya wateja wetu. Jumamosi kuna hii group ya WATUBAKI.
Our day.
We are here.
We are here for our day.
Umeona sasa WATUBAKI uzuri wako wengi hapa, tunao wawili lakini timu kubwa sana. Yes, na wanafanya kazi nzuri mno kwa upande wa comedy ambayo ni comedy ya style yao. Wengine tulikuwa hatujaizoea, hatuja ifanikiwa kuiangalia. Kwa hiyo kupitia DStv Poa, Maisha Magic Poa, unaweza kuona WATUBAKI siku ya Jumamosi saa 3 usiku. Jumapili tumewarudisha wakongwe ambao kwa muda mrefu sana walikuwa hawajapata nafasi ya kuingia kwenye TV. Waliamua kupumzika kwa almost miaka 6. Original comedy. Yes, Jumapili wao ndo wanapatikana saa 3 usiku. Kwa hivi ni baadhi ya vipindi tu vinavyopatikana ndani ya DStv Poa, Maisha Magic Poa kwa 9,900. Kama nilivyosema hapo awali, DStv Poa ina channel zaidi ya 40. Tumezingatia zile segment zote ambazo wateja wetu wanapenda, kuanzia mambo ya maudhui ya kinyumbani, vipindi vya watoto, michezo na yenyewe ipo. Kama kwa, naomba nitolee tu weekend hii tunajua mechi zinaendelea. UEFA imefanyika Jumatano, Jumanne na Jumatano. Leo Alhamis tuna Europa League. Kuna mechi ya Genk ambayo inachezwa leo na itapatikana ndani ya DStv Poa.
Umeona, 9,900. Lakini pia kuna mechi kati ya Tottenham kwenye UEFA Conference League. Hii ni ingizo jipya kwa upande wa wale wanaofuatilia.
Yeah, michuano.
Umeona, ehe. Tottenham wanacheza leo na jioni na yenyewe itapatikana ndani ya kifurushi cha Poa 9,900. Hatujaishia hapo. Kesho Alhamis, Ijumaa Arsenal wanaingia uwanjani, Premier League inaanza mapema kabisa siku ya Ijumaa. Arsenal dhidi ya Aston Villa wanacheza kesho jioni. DStv kwa kuzingatia maoni ya wateja wetu tumeiweka mechi hiyo ndani ya DStv Poa 9,900. Jumamosi pia tuna mechi nyingine, Leeds versus Wolverhampton kwenye Premier League as well. Itapatikana ndani ya DStv Poa 9,900. Hivi ni baadhi tumeona, yani tumezingatia kwamba ni gharama nafuu.
Jumapili ni Sunday school.
Ni gharama nafuu lakini unapata vitu vizuri.
Yeah, kabisa.
Yaani sio ile kufanya eti kwa sababu ni ya gharama nafuu basi mtu apate tu vitu vya ajabu ajabu ili mradi umelipia basi gharama ndogo. Hapana. Tumeona maudhui ya Kitanzania watu baki wana staili yao, watazungumzia wenyewe vizuri.
Yeah, watazungumzia vizuri.
Lakini tumeona wakina Salama, TID combination ambayo watu walikuwa hawajawahi kuifikiria lakini wanafanya vitu vizuri sana. Lakini pia michezo, tunajua football kwa Tanzania ni kitu kinachopendwa, inapatikana ndani ya Zigo kama lote 9,900.
Okay. Kama ulivyoona afisa masoko wa MultiChoice Shumbana Walwa alivyofafanua kiurefu na kiundani zaidi kuhusiana na Zigo kama lote DStv Poa, amefafanua vijana tujaachwa.
Zigo kama lote DStv.
Kuna watu wanapenda movie zile tamthilia za Kitanzania, lakini kuna vijana wanapenda mipira na sio tamthilia zingine pia za Kitanzania, hata za nje pia zinapatikana. Wamekuja na Watubaki, tunaujua moto wa Watubaki. Moja ya kitu ambacho nataka kukifahamu, nasikia lile gorofa lile refu lile la kwenu lile.
Actually ni kitu ambacho nilikuwa sitaki kuzungumza kwa sasa hivi. Lakini unajua sio vizuri kusema. Unaona eh? Kama mtu umefika mahali umepewa sehemu ya kujishikiza, sio vizuri kusema. Utakuja kufukuzwa pale. Lile jengo wale watu unajua wametumia nguvu kujenga. Wakisikia tunajitangaza ni la kwetu na pale yenyewe tumeombaomba tu. Sio sawa bana.
Okay. By the way, anaitwa Mzee Shayo.
Umesema Misi?
Nasema Mr. Shayo.
Mr. Shayo.
Nataka nikupe hadhi kidogo. Baada ya mzee Mr.
Mr. Shayo.
Yeah.
Ah, unataka wasichana wanione?
Yeah.
Haya. Ehe, kwa hiyo
Yeah, huyo anaitwa Mzee Shayo, lakini pia tukao na Deo. Deo, mambo vipi mzee wangu?
Salama bro.
Uko poa?
Tuko na
Bwana hongera. Nimeanza kukutana nawe kitambo sana wakati uko Cheka Tu, ulikuwa unafanya stand up comedy, uko mwenyewe, unaokamata ukumbi wa Mlimani City peke yako. Bwana we, hongera sana.
huyu baba ni anajua kugawa majengo. Ameshanipa mimi sijai kujaza Mlimani City kaka, utanipasua. Mimi ni show unaozungumzia wewe, it was one man show inaitwa Sema Tu Sijatulia. It's available for sale online. Tulifanya kama part ya kukuza stand up comedy mwaka nimeshasahau hata ni mwaka 2019, yes, tulifanyia, ilikuwa ni wapi? Ukumbi wa makumbusho pale Posta. Yes. So katika kukuza comedy hivyo hivyo, step nyingine ilikuwa ni kuchukua sasa stand up comedy na kuiweka kwenye TV. Na Mungu ametusaidia sasa hivi tumeiweka kwenye TV kwa watu ambao wametuchukua kibiashara kabisa. This is a licensing content kabisa. Yeah, licensing agreement kwa ajili ya content. Yaani DStv sio bure. Unaelewa? Na ndio hivyo inavyotakiwa wasanii wapate kutoka kwenye sanaa yao. Na nikuahidi wewe msanii, if you do your job vizuri, uka meet standards, wanachukua. Kwani unavyomwona huyu dada ana roho mbaya? Hana roho mbaya. Hana roho mbaya. Show inaonekana kila Jumamosi kama walivyokuwa wanasema, marudio ni Jumatatu, Jumamosi ni saa 3 usiku, Jumamosi ni saa 8 mchana.
Okay.
Jumatatu sana.
Jumatatu saa 8 mchana.
Sana mchana. Okay, Deo. Moja ya mafanikio ambayo vijana wengi wanayatamani kwanza ni mafanikio ya kimaisha, kimaendeleo, lakini vijana pia moja ya kitu ambacho najua hutakitaja, lakini kufahamika, kuwa famous. Na au nakosea bwana?
sasa mimi sijui ni swali ambalo unauliza wewe, sijui ulipanga kuliuliza vipi, sijui kama ndio hivyo ulivyouliza, sijajua kama
Wewe unatafuta nini kwenye kazi yako hii tasnia ya chekeshaji?
ni hela. Hey, kwa nini niseme uongo?
Kingine?
Okay. Sio issue ya kutafuta. Tuko hapa because of our purpose. Tulizaliwa kuwa comedians. Kwa hiyo assignment yetu sisi kwa Mungu ni kuhakikisha watu wake wanafurahi. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunafurahisha watu wa Mungu. Kwa hiyo kama tutapata hela sawa, kama tutakuwa maarufu sawa. Maarufu hela ni matokeo. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kusudi la Bwana. Sema amen.
Hela.
Okay, Deo, swali langu lilikuwa ni kwamba tumeanza kukuona muda, vijana wengi pia wameanza kukutazama kitambo sana, wanatamani kukuiga pia. Vitu ambavyo wanataka kukufahamu, umepiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kuwaambia ni nini ambacho wewe umekifaidi kutoka ile ambapo unafanya one man army mpaka sasa hivi?
Mkuu. Okay, so nianzie alikoishia Max hapa alafu nijibu hilo swali. Sisi tunatafuta nini? Mimi personally sitafuti hela, mimi namtafuta Mungu.
Okay.
Yes.
Kupitia uchekeshaji eh?
Yes, because
Hebu tuelezee kidogo kwanza kabla ya kuendelea.
you find God in your life's purpose. Unampata Mungu kwenye kusudi la maisha yako. So yeah, so mimi namtafuta Mungu kama alivyosema Max, mambo ya hela tunayataka lakini ni matokeo tu ya hicho tunachofanya. So in that spirit ndo maana umeniuliza wanaotaka kuiga au nini. What you have to do is be yourself. Chagua unachoweza kukifanya. Yaani kuna sababu Kimei au nani Shumbana hapa, yeye amekuwa afisa masoko wa DStv. Kuna sababu kilimwasha kitu mpaka akaenda kwenye masoko. Wewe kuna kitu kinakuwasha ni nini? Mimi mwenzako hicho kinachokiwasha. Kuna mimi ilikuwa ni comedy. You see, and then from that utashangaa utafika mwanangu. Yaani hata kama ukianza kufuga mende ndio kusudi la maisha yako, utakutana na Mungu huko mbele. Na maisha yanaendelea. Listen, Yesu alisema he who services the money shall be great amongst them all. Yule anayeweza kuwahudumia wengi atakuwa mkubwa kati yao. Tafuta kuhudumia watu, kama ni kuuza mende sawa, kama ni kuchekesha sawa, kama ni masoko sawa. Kwa elimu gani anauliza? Kwa elimu hiyo hiyo uliokuwa nayo inatosha hiyo hiyo. Listen, kuna hapa Bongo5 nimeingia, kuna vibao wamebandika pale. I think kunatakiwa siku wapige picha watume. Pigeni picha, utaweka vile sijui jaribu, sijui fanya tafiti na nini.
Fanya, yes.
Kwani mimi unafikiri na taarifa zote basi? Mimi mwenyewe za DStv zenyewe mwaka jana tu nilikuwa sina. Nimezitafuta nizipata, si unatuona tuko huu mzigo kama lote.
Yeah.
Alafu sasa Watanzania ni watu wa kujiongeza. Jamani, nasikia hapo wamesema mambo yote Watanzania utasikia hapo kwenye F9, watasikia F9. Sio F99. Ni 9900. Kwenye 10,000 unatoa shilingi ngapi?
Ama sasa ameshaishiwa.
Amen.
Unajua mtu ukishaishiwa cha kuongea inabidi uachie mic.
Yeah. Ndio kaishiwa.
Tunazungumza eh? Ameishiwa.
Yeah. Kakosa hata kutoa 9900.
Si ndio? Hesabu ana sifuri.
Kutoa kutoka kwenye 10,000 kashindwa.
Hesabu ana 20 ngapi?
Ngapi unatoa pale?
Kwenye 10,000 unatoa 1,000. Kwa maana ni 1,900 na 901. Si unanielewa?
Okay. Yeah.
Au ukitaka kama kingamuzi hauna kabisa ni 59,000 tu.
Ah.
Unaletewa mpaka nyumbani unafungiwa. Unapiga kama ni namba unataka kuletewa ni 0659 070707. Watakuletea, utawaona hapo jinsi watakavyokuletea. Alafu sasa utaanza kuenjoy hiyo Maisha Magic Poa. Ni channel namba 144.
59,000 ni ya kingamuzi jamani.
Yeah.
Maana wa Tanzania 50,000 kingambishi unataka nao tukupe kwa 9,000.
59,000 ni ya kingamuzi. Alafu 9,000 naomba ulipewa muda wako ukachezea baba.
Kwamba
Mtulia.
Kitulize. Utakunwa baadaye. Jamani, haya mambo yote ambayo mmeyaona hapa, sijui watu baki na nini yote, kuna kuoga, kuna live stand up comedy inafanyika kila mwezi. Unaona, kwa hiyo kuna ambao mnakutana nao sebleni pale Maisha Magic Poa, lakini siku ya Ijumaa ya kesho ya tarehe 22 tunaenda kufanya tukio letu tena, tunaenda kufanya live recording pale ya stand up comedy. Kwa hiyo kama wewe unataka kujumuika na sisi kesho tarehe 22 pale PSSF, karibu sana kuanzia jioni saa 1 kwa shilingi 10,000 na shilingi 20,000. Kuja pale tucheki pamoja na wewe na sisi tunaonekana kwenye Maisha Magic Poa channel namba 144.
Okay, sawa.
ngoja kwanza hapo kwenye kuonekana.
Ngoja, mtu wa Mungu anamtafuta Mungu. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja kwanza.
Ngoja kwanza.
Mungu wa kanisa ameangalia.
DSTV au MultiChoice, wewe unamtafuta Mungu. Tuambie, hutaki hela. Si amesema bwana? Wewe hutaki hela Deo.
Wewe umerudi huku tena.
No, mimi naenda kwenye swali langu.
Toa 10,000 mfukoni.
Mimi nataka naenda kwenye swali langu.
Temptation.
DSTV wamekunufaisha kwa namna gani na wamekunufaisha kwenye nini? Kukimbilia kumtafuta Mungu au kwenye nini? Hem, tueleze basi.
DStv wamenufaisha mimi kukutana na watu wa Mungu.
Au wachawi
DStv na waangaliaji wangapi? So there's no way.
Mamilion, mamilion kwa kweli.
Mamilioni, eh? Yes.
Yeah.
Yeah, ili uweze kufanikiwa kuhudumia hawa watu wa Mungu ambao kama umeamua kuhudumia kijiji nao ni sawa, kama umeamua kuhudumia mkoa ni sawa, kama nchi, ila kama ni dunia utakutana na watu ambao wana hizo resources za kufikisha duniani, si ndo hawa? Sasa ulitaka mimi nimfuate nani?
Na hiyo kuhudumia katika kuiweka sawa, unaona sisi ni watu tunaotoa huduma.
Kwa hiyo katika kutoa rahi kwa wananchi, sisi tunatoa huduma, lazima tupate mtu wa kumhudumia. Kwa hiyo kama wewe uko hapo na unatamani kuhudumiwa na sisi, basi tafuta kingamuzi chako, tune in Maisha Magic Poa channel namba 144, utatuona, tutahudumiana. Maisha ni unajua hiyo.
Kwenye kuongezea.
Hapo kwenye Ijumaa hapo Max, nilikuwa nataka niseme jamani, Ijumaa kama nilivyosema ni live recording. Yaani kile kipindi kinachoruka kwenye TV. Sasa jamani, mje na ambao mnatakiwa muwe nao. Kamera huwa zinakuja kwenye audience. Lakini pia kwa wale ambao mmekuja na ambao hamtakiwi kuwa nao, mtaulizia kuna kona yenu.
Mimi naomba nitoe favor.
Toa favor.
Mimi nitoe favor. Kwa wale mtakao kuja kwenye show ya kesho Watu Baki, tutakuwa tuna sehemu ya watu waliokuja na michepuko wao, tutawaeka. Lakini kama una mtoto wa mtu ambaye atakiwa kuonekana na baba yake, pia baba yake atakuwepo. Kwa hiyo utatambulishwa na baba mkwe kesho. Mjinga.
Sasa Deo, mimi nifahamu kitu kimoja. Watu wengi nahisi kama mshe kuizungumzia au bado mimi siye kuisikia. Tufahamu kwa nini ilikuwa Watu Baki. Labda nahisi tukilifahamu ile itakuwa vizuri sana. Mzee Shayo, nani aanze?
Sawa.
Watu Baki yani ilikuwaje mka
Story ya Watu Baki ni ndefu, lakini simply put, Watu Baki. Unaona, Watu Baki it's all about ni fupi. Kwa kifupi ni hivi. Mtu baki ni mtu ambaye sio ndugu yako, si ndio? Wala husiki katika hilo jambo mara nyingi. So we try, sisi tunachojaribu kusema ni kwamba mtu baki anakufaa. Wewe hapo unawajua hao watu ulikuwa ni ndugu zako hao wote unaofanya nao kazi. Eh?
Sema.
Bongo5 ya ndugu yako.
Sio ndugu.
Sio ya ndugu yako, si ndio? Kwa hiyo mtu baki anaweza akakufaa. Umenielewa? Mtu baki sio lazima awe mtu mbaya. Mnaweza mkakutana. Sisi wenyewe comedians tumekutana pale kwa ajili ya comedy, lakini ukitoa comedy sisi ni watu baki.
Watu Baki.
Wenyewe wanaokuja kucheka pale unafikiri wanajuana? Wameunganishwa tu na comedy, lakini pia ni watu baki. Lakini pia Nyerere sio babako, ni mtu baki, lakini ndio aliyepigania uhuru, wote tuna enjoy hapa. Kwa hiyo watu baki fresh wanangu.
Sawa. Mzee Shayo, hivi mko wangapi pale Watu Baki? Na swali langu kabla hujajibu, mko wangapi?
Sisi
Je, ni mpo nyie kama nyie au waga mnachukua vijana ambao wana uwezo wa kuchekesha, wanakuja wanachekesha, inayokuja tena mnabadilisha au ni wale wale?
Watu Baki ni platform ambayo ina accumulate comedians yoyote ambaye ana uwezo wa kuonyesha talent yake. Lakini kuna Watu Baki ambao ndio hao unawaona wapi? Hamna mtu original, hamna fake. Kila mtu ni mtu baki. Unaona eh? Kwa hiyo ile ni platform. Kwa hiyo kuna ambao tayari wako kwenye dry run ya performance kwenye lineup, wanaitwa nini ile First 11, ambao tayari wapo, ambao ndio wako DStv. Alafu kuna watu wa field bana. Tumeajiri vijana wa field bana. Unajua comedy lazima ukija lazima. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa Watu Baki Raw inaanza kabla ya show kubwa haijaanza. Kwa hiyo vijana wa field wanaenda pale, wanachekesha kidogo, wanachekesha.
Wanasafisha.
Lakini na sio kwa maana mbaya. Na sio kwa maana mbaya.
Field ni field tu.
Ngoja nikwambie, sisi tunakutanisha sanaa na biashara. Hawa wanafanya biashara. So they have expectations. Wao hawezi wakawalipisha watu hivyo alafu wakawapa substandard stuff. Unanielewa? So ndo tunaleta watu wengine nao waone, kumbe nakuaga hivi na nini, and then ukishaweza kugrow ukaweza kutoa product nzuri, tunakupeleka kwa DStv na wao wanakupeleka duniani. So that is the meaning of hiyo ya field.
Kwa lugha ya mtaani kwamba pale Watu Baki kuna baadhi ya comedians tayari wameshapata bahati ya kuonekana kwenye Maisha Magic Poa, na kuna wengine bado hawajaweza kufanya nini, kutoa content ya kusema we need this, we need this. Kwa hiyo at the end of the day ni competition, nani ni nani.
Okay. Sasa wale watu mnawapataje?
Si wana platform ipo, wanapiga simu wanakuja.
Yaani okay, wanapiga simu.
Wanapiga simu, tunakuaga tuna comedy clubs, wanakuja wanashiriki, tunakuaga tuna rehearsal, tunakuaga tuna writers room. Kwa hiyo tuna activities nyingi behind the scene.
Na okay.
Kwa hiyo mpaka unamwona amefika pale, ina maana kuna vitu vingi vimefanyika. Ameshafanya mazoezi, tumeshasikilizana seti, anataka kuongelea nini, tunamshauri, anatushauri. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tutayazungumzia kesho saa 3.
Okay, sawa. Tumalizane mimi na wewe kwanza au na nyie, niende kwa Deo. Wale ambao wanapiga simu mnawapata, wanachekesha labda Jumamosi wanaondoka. Wale mnawafanyaje? Mnawaacha kabisa au bado mnaendelea kuwatumia?
Hapana, yani ni soko, yani iko hivi. Watu Baki, kuna Watu Baki comedy show ambayo ni show inaonekana DStv. Unanielewa? Watu Baki is a movement, yani kitu kikubwa sana. Sasa tuna vitu vingine ambavyo tunavifanya kwa kupitia comedy. Kwa mfano, kati ya vitu ambavyo tuna nani ni kuwa na comedy clubs. Tuna comedy clubs inaitwa Comics Lab.
Huko sasa sisi wenyewe, kwa sababu unajua tunachokipeleka pale sio ni kitu tunakitungia pale.
Okay.
Umeshanielewa? Tumeshakifanyia mazoezi na ni ili kiwe kwenye standard ambayo DStv anaweza akauza. Kwa sababu DStv akifanya biashara, mimi, Max na watu wengine wanafanya nini? Wanaishi. Umenielewa? So comedians, it's a process ya ukuaji. Na ukuaji mwisho wa comedian kukua sio kufanya show kwenye maisha, kwenye Watu Baki kaonekana Maisha Magic poa. Hapana, kuna vitu vingine. So this is a stepping stone. Kwa kuna wengine wako comedy clubs wanajipiga msasa na nini na nini. Sisi wenyewe huwa tunapiga piga msasa alafu tuna perform pale nini. Kwa hiyo maisha yao yanaendelea. Kwani kuna msanii alishaitoa nyimbo moja tu alafu akaacha, yani kwamba wewe mimi nishakuwa msanii.
Haiwezekani, haiwezekani.
Ni siku.
Sawa.